Huu ni mfumo ambao unatuwezesha wanyonge kufikisha zile malalamiko.
Changamoto hazikosekani katika mazoezi kama haya, ikiwemo zaidi ni swala la ucheleweshaji wa malipo.
Kile ilikuwa tukifuatilia hatupewi jibu sahihi.
Kabla ya kuja katika mfumo huu, tulijaribu kuwauliza wahasibu na baadhi ya watendaji katika baraza la mtihani.
Malalamiko yalikuwa mengi, muda ulikuwa mrefu, na tunaomba radhi kwa hilo. Haikuwa ni ya serikali wala ya wizara kuchelewesha kuwalipa malipo yao, lakini kwa sababu ya upatikanaji wa fedha.
Habari za wakati huu, karibu katika kipindi maalum, kipindi cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Na lengo la kipindi hiki ni ufuatiliaji wa utatuzi wa changamoto zinazowasilishwa na wananchi kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi. Jina langu ni Ishra Sefuali. Karibu nami mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Wiki hii tunakwenda kuangazia ufumbuzi wa changamoto ya ucheleweshaji wa posho za usimamizi na usahihishaji wa mitihani darasa la saba na kidato cha pili, ambapo baadhi ya walimu wametuma malalamiko yao kupitia mfumo wa Sema na Rais, na hatimaye kipindi cha Sema na Rais Mwinyi kimekuja na utatuzi wa changamoto hiyo.
Niliwahi kupata changamoto ndogo ya kuhusiana na malipo baada ya kwenda kufanya usahihishaji wa mtihani wa kidato cha pili, lakini baada ya muda kuchelewa takriban karibu ya miezi 6, tukalalamika katika mfumo ulioanzishwa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi. Baada ya kuona uchelewaji wa malipo, tukaona iko haja ya kuwasiliana na baraza, na tulipokwenda katika baraza wakasema kwamba wamecheleweshewa kutiliwa hichi kifungu cha malipo, na tukajaribu kwenda zaidi na zaidi na mawasiliano. Baada ya kuona tumekwama, ndipo tulipoamua kuja katika huu mfumo wa Sema na Rais. Baada ya hapo muda mchache kabisa tukapata mrejesho na haki yetu tukaweza kuipata, na tunatoa salamu zetu za dhati kabisa kumshukuru Mheshimiwa kwa kuanzisha na kuboresha huu mfumo kwa kuweza kutusaidia sisi ambao kwamba sauti zetu haziwezi kufika moja kwa moja juu, bali zinaweza kufika katika huu mfumo.
Ni miongoni mwa walimu kati ya waliochaguliwa kusimamia mtihani mwaka uliopita, lakini kwa bahati mbaya tulichelewa sana kupata malipo yetu tofauti na miaka iliyopita, na kile ilikuwa tukifuatilia hatupewi jibu sahihi. Tulifika mpaka kwa viongozi wetu wa kazini, yani walimu wakuu, na wao wakajaribu kutufuatilia, wakatuambia tupeleke mpaka benki statement zetu, lakini hakuna kilichokuwa. Lakini katika mazungumzo na wenzetu tukaambiwa, tukashauriana ili kusema na rais. Kwa hiyo tukatafuta namba Sema na Rais, binafsi yangu akanichagua mimi, nikapiga simu kule na nikatoa changamoto yangu, na wao walinipigia simu wakanipa ahadi kesho kesho kesho, japo kwa alichelewa kama mwezi mmoja na kitu hivi, lakini alhamdulillah baada ya siku tulitiliwa pesa zetu. Tunashukuru na tunashukuru sana hii mfumo uliowekwa huu wa Sema na Rais, kwa sababu alhamdulillah unatusaidia, na tunamshukuru sana rais wetu kwa kuweza kutuwekea mfumo huu na kutusikiliza. Alhamdulillah, baada ya siku tumefanikiwa, kwa sababu sisi walimu tuna changamoto nyingi zinazotukuta, zinazotukumba. Kuna wenzetu wajane hawana waume, kwa hiyo wakipata nafasi kama ile wanakuwa wanajua mwisho wa siku wanapata chochote cha kuwasaidia na watoto wao. Na tuliahidiwa Ramadhani, Ramadhani unajua kilikuwa kipindi kigumu na watoto, Ramadhani imepita bila kupata ile kitu. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku alhamdulillah tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutufanikishia. Tunasema inshallah Mungu ampe maisha marefu na aweze azidi kutusaidia inshallah.
Nilipata bahati ya usahihishaji wa mitihani ya darasa la saba mwaka jana nikiwa kama data entry. Kwa hivyo kulikuwa na ucheleweshwaji kidogo wa malipo ya kazi hiyo maalumu, na nikatumia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi ili kukumbushia zaidi, kwa sababu ni mfumo ambao nadhani upo kisheria. Kwa hiyo baada ya kutumia ule mfumo haikuchukua muda mwingi sana tukapata yale malipo. Kwa hiyo kwa hatua hii namshukuru sana Rais Mwinyi kwanza kufikiria kuweka huu mfumo wa Sema na Rais, kwa sababu huu ni mfumo ambao unatuwezesha wanyonge kufikisha zile malalamiko na dosari mbalimbali ambazo tunaziona katika taasisi zetu tunazofanyia kazi au sehemu tofauti tofauti za serikali. Kwa hiyo nashukuru sana kuwekwa mfumo huu, na kwa kweli unakwenda vizuri na utekelezaji wake ni mzuri. Nashukuru sana, naomba uendelezwe. Kwa hiyo maoni yangu, naomba mfumo uendelezwe, na kama kuna uboreshaji zaidi uboreshwe, ingawa sisemi kwamba labda si mzuri, ni mzuri na umefikia hatua nzuri, lakini kawaida uzuri unakuwa hautoshi. Kwa hivyo kama kuna uzuri zaidi, basi na uje zaidi, na tutapata kupeleka vilio vyetu sisi wanyonge.
Tulipata changamoto moja ya usahishaji wa mitihani nikiwa miongoni mwa walimu ambao tulisahisha. Kulikuwa kuna tatizo la ucheleweshwaji wa posho au yale malipo ya usahishaji. Kwa hiyo kwa vile tulipata taarifa kuna kitu kizuri sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ameanzisha Sema na Rais. Kwa hiyo binafsi nikajitoa, niseme kama nilijitoa mhanga ili niweze kutetea wenzangu ili tupate haki yangu. Siwezi kusema kama tulihisi tumezulumiwa, hapana. Ila tu ni ile labda urasimu kama binadamu na watendaji wengine. Kwa hiyo nilichukua simu yangu nika download application ya Sema na Rais, then nikafuata utaratibu, nikaandika lalamiko langu nikalituma. Lakini baada ya muda mfupi tulifanikiwa kulipwa zile pesa zetu. Nafikiri lilifika kwenye watu wanaoshughulikia na kusudia wale walioteuliwa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo baada ya muda tulipata pesa zetu na hakuna hata mmoja ambaye amebakia, kwamba kwa sababu nilijaribu kufuatilia, niliwauliza wenzangu, vipi kuna mtu ambaye hajalipwa? Wamenithibitishia kwamba kila mtu ameshalipwa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mfumo alioweka wa kusaidia wananchi, maana kero ziko nyingi sana. Kero ziko nyingi. Kwa mfano ukiangalia mfumo pale, mara ya mwisho nimeangalia matatizo yaliyoshughulikiwa yanafika kama 13,000 ambayo hajashughulikiwa kama 2,000 hivi kama sijakosea. Unaona? Sasa utaangalia kwa kipindi alichoingia ameweza kushughulikia matatizo 13,000 au 13,000. Maana yake ni kwamba kulikuwa kuna mrundikano wa matatizo mengi na wananchi wengi wanahitaji huu msaada. Kwa hiyo nimshukuru na nimpongeze kwa juhudi zake za kuhakikisha wananchi ambao ndio wapiga kura wake wameweza kufikisha malalamiko yao moja kwa moja bila kupitia sehemu yoyote. Maana niseme bila kufikia sehemu yoyote, mfumo maana yake uko chini yake na watendaji kazi ambao ndio wenyewe mnamsaidia kuhakikisha kila kitu kinatatuliwa kwa wakati.
Nilibahatika kwenda kusahisha mitihani ya taifa ya kidato cha pili ya mwaka 2022 ambayo zoezi la usahishaji lilifanyika Chuo cha Elimu ya Mahali Mkokotoni. Nakumbuka zoezi hili lilifanyika Novemba 13, 2022 na tukamalizia Novemba 21, 2022. Kwa hiyo katika zoezi hili mimi nilibahatika katika kusahisha somo la physics ngazi ya kidato cha pili, na lilikuwa linahusisha walimu wa Zanzibar nzima. Changamoto hazikosekani katika mazoezi kama haya, ikiwemo zaidi ni swala la ucheleweshaji wa malipo. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo inakabiliana na walimu mara zote, naweza kusema, kwa sababu mara nyingi walimu wanakuwa wanategemea mara tu baada ya kumaliza ile zoezi wanapata malipo, lakini ni kwamba inakuwa inatokezea inachelewa, inachukua muda, pengine ndani ya mwezi mmoja au miwili au mitatu baadhi ya kati au zaidi. Huko nyuma ilikuwa mpaka miezi 6 inapita walimu hawajalipwa. Kwa ilikuwa kuna malalamiko mengi sana walimu kuhusiana na hili tatizo la ulipaji. Lakini tunashukuru mara hii kidogo wizara imejitahidi kwa kushirikiana na Baraza la Mitihani. Kidogo hawakuchelewesha malipo. Ingawa imechukua kutoka Novemba mpaka Januari, lakini kidogo imechukua muda mfupi kulinganisha na huko zamani tunakotoka. Lakini tunaomba tu kwa kupitia mfumo huu wa Sema na Rais, ambao kwanza tunashukuru kwamba umetusaidia baada ya kupeleka malalamiko yetu, imefuatilia na imesaidia katika kurekebisha hilo tatizo. Kwa tunaomba muendelee na hali kama hizo za kufuatilia malalamiko ya wananchi, vile vile malalamiko ya wafanyakazi ili waweze kupata stahili zao kwa muda mwafaka.
Baada ya kuwasikiliza wafanyakazi hao juu ya kupatikana kwa posho zao, na sasa twende tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu. Kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara ya mawasiliano Ikulu. Lakini pia wewe mwananchi unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi, na kipindi cha Sema na Rais Mwinyi kikaja na ufumbuzi wa changamoto zako. Na mara baada ya kuwasikiliza wafanyakazi hao, kipindi cha Sema na Rais kilifika ofisi ya Baraza la Mitihani Zanzibar na kukutana na mkurugenzi mtendaji ndugu Othman Omar, na yeye ataongea kuhusiana na ulipaji wa posho kwa wafanyakazi hao. Na pia tutapata fursa ya kumsikiliza Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, ndugu Hamis Abdallah.
Moja kati ya kazi kubwa ya Baraza la Mitihani la Zanzibar ni kuendesha mitihani ya taifa ya darasa la 4, ya darasa la 7 pamoja na kidato cha pili, lakini vile vile na mitihani ya ualimu. Tukiangalia vyuo vya ualimu, chuo cha ualimu cha CCK Pemba na chuo cha ualimu cha hapa Zanzibar. Katika kazi hii ya uendeshaji wa mitihani, kwanza naomba nitoe tafsiri ya hili neno la uendeshaji wa mitihani. Ni neno pana ambalo ndani yake linashika dhana ya utungaji wa mitihani, usambazaji wa mitihani, uchapishaji wa mitihani, usimamizi, usahihishaji wa mitihani, ambayo dhana hii ya uendeshaji wa mitihani katika utekelezaji wake basi inahusisha walimu mbalimbali kwa upande wa Unguja na Pemba, inahusisha vikosi vya ulinzi na usalama, lakini vile vile inahusisha kamati za mikoa na wilaya, na inahusisha vile vile maafisa mbalimbali wa Baraza la Mitihani. Hao ndio wanahusika katika kazi nzima ya uendeshaji wa mitihani ambao vipengele vyake ni kama hivyo nilivyovizungumza. Kikawaida baada ya kumaliza suala hili la uendeshaji wa mitihani, basi wale watendaji wote huwa wanapata maposho yao, na kwa miaka yote inakuwa wanapata maposho yao kwa wakati kabisa, kwa sababu sote tunaelewa kwamba swala la mitihani ni swala nyeti na ni swala ambalo kikawaida inatakiwa lazima wale watendaji waweze kupata mapato yao kwa mapema zaidi ili kusije kutokezea uharibifu wowote wa mitihani. Inawezekana kwa watendaji wasipopata mapato yao, tuna hofu kwamba wanaweza wakafanya fraud yoyote ile. Lakini katika mwaka 2022, namaanisha mitihani hii ambayo iliyopita, kulitokezea changamoto kidogo, kwa sababu bajeti ambayo baraza ilipanga yote kwa ujumla ilikuwa ni 3.6, na kwa bahati nzuri bajeti hiyo ilipangwa kwa ajili ya mitihani yote, mitihani ya darasa la 4, mitihani ya darasa la 7, mitihani ya form 2 pamoja na mitihani ile ya ualimu. Na baada ya kumaliza kazi hiyo ya uendeshaji, baraza lilitiliwa 2 bilioni ambazo fedha hizi zilitumika kwa kulipa yale madeni ya wale watendaji wote, wakiwemo walimu, wakiwemo vikosi vya ulinzi na usalama, wakiwemo watendaji wa baraza pamoja na zile kamati za mikoa na wilaya. Lakini fedha hizi zililipwa kwa mitihani ya darasa la 4 na mitihani ya form 2, na ikabaki 1.6. Fedha hii ilikuwa ilipwe kwa mitihani ya darasa la 7. Wakati tupo katika mchakato kuhakikisha kwamba tunataka kulipa fedha hizi, Wizara ya Fedha ikiwa ni moja kati ya chombo chenye jukumu la kusimamia fedha ya serikali kuhakikisha kwamba fedha ile inatumika vizuri na inatumika kuwafikia walengwa ambao wamekusudiwa, basi walituletea taarifa kwamba wanataka kwanza wahakiki madeni hayo. Ni jambo la kawaida kiserikali. Kwa hiyo baraza lilipeleka mchanganuo wa bajeti ile na kuliachia wizara iendelee na kazi yake ya kufanya uchanganuzi wa bajeti na kufanya utafiti ili waweze kujiridhisha kabla ya fedha hizo kutoka. Hapa ndipo palipojitokeza na taharuki kubwa sana, kwa sababu fedha ile kwa ukweli ilichelewa kutoka na ilikuwa ipo nje sasa ya uwezo wa baraza kusema kwamba lazima sisi tupewe fedha zile. Ilikuwa baraza lazima liachie kwanza Wizara ya Fedha iweze kufanya kazi zake, itakapojiridhisha iweze kuzileta fedha zile. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, barua nyingi sana zilikuja wizarani, malalamiko mengi sana yalijitokeza, na hatimaye baadhi ya watendaji, baadhi ya walimu na hata baadhi ya wajumbe au watendaji ambao wapo katika vikosi vya ulinzi na usalama walifikia hatua ya kwenda Sema na Rais. Alikwenda Sema na Rais kuripoti, na ilikuwa ni haki yao, kwa sababu ni sehemu moja ambayo Mheshimiwa Rais aliiunda kwa makusudi tu ili kuhakikisha kwamba kila mwenye kero yake anaweza kuifikisha pale. Ingawa wapo baadhi ya watu kuundwa kwa chombo hichi hapo awali walikuwa hawajaelewa, walihisi kwamba labda chombo hichi kitaleta taharuki tu, walihisi labda chombo hichi pengine kinaweza kikaleta fitna nyingi tu, lakini kwa kweli ni chombo ambacho kinasaidia sana. Na kwa upande wetu sisi baraza, kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kuunda chombo hichi, na vile vile tunawashukuru vile vile watendaji ambao wapo katika chombo hichi, kwa sababu ni watu ambao kwa ufupi wanafanya kazi vizuri kuhakikisha kwamba ile azma ambayo imewekwa na Mheshimiwa Rais ya kwamba kitumike chombo hichi ili kutatua changamoto zilizopo, wao wanatekeleza kivitendo kabisa. Kwa sababu baada ya watu kwenda kuripoti, baraza lilipata taarifa hizo na liliitwa na chombo hichi, lakini likajieleza vizuri tu. Lakini kwa ukweli ilisaidia kwa sababu ililipa baraza nguvu ya kuweza kusimamia na kufuatilia. Lakini si baraza tu, hata Wizara ya Fedha nayo baada ya kupata taarifa hizi kutoka Sema na Mwinyi, nao vile vile walispeed up yule mchakato na hatimaye kupatikana kwa fedha zile. Kwa hiyo sasa hivi hapa mnazungumza, Wakati nazungumza, tayari walimu wote wamelipwa, tayari vikosi vyote vya ulinzi vimelipwa kwa Unguja na Pemba katika mikoa yote, na hata watendaji wa baraza wamepatiwa mafao yao hayo. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu tu za dhati kwanza kwa Mheshimiwa Rais kwa kuunda kwa chombo hichi, lakini vile vile naishukuru vile vile Wizara ya Fedha kwa sababu ni moja kati ya jukumu lao, pamoja na kwamba tutahisi kwamba fedha zile zilichelewa, lakini ni moja kati ya jukumu lao kuhakikisha kwamba fedha zinatumika kwa mpangilio maalum. Sawa, sisi ndio tuliowatafuta walimu wale, vikosi vya ulinzi na nini, lakini sisi tulijiridhisha, lakini na wao walikuwa na haki vile vile kuhakikisha kwamba wanajiridhisha kwanza, ndipo fedha hizi ziweze kutoka.
Malalamiko yalikuwa mengi, muda ulikuwa mrefu, na tunaomba radhi kwa hilo. Haikuwa ni ya serikali wala ya wizara kuchelewesha kuwalipa malipo yao, lakini kwa sababu ya upatikanaji wa fedha. Kama mnavyojua, uchumi wetu unakuwa, lakini kunakuwa na vipaumbele mbalimbali vya serikali, na sisi Wizara ya Elimu tunaomba fedha kutoka Wizara ya Fedha, na pale ambapo kwa fedha zinapatikana tunakuwa tunalipa. Mimi tokea nimeingia hapa nimekuwa ni muumini mkubwa wa kulipa na kutoa haki za wafanyakazi, na nitatoa mfano wa hizi pesa za mitihani. Tumeziomba mara nyingi kwa wenzetu hao Wizara ya Fedha, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuingizia fedha na ambazo zimeingizwa wizarani na sisi tukazipeleka Baraza la Mitihani, na tumewaelekeza Baraza la Mitihani walipe malimbikizo yote ya madeni ambayo yanahusika na usimamizi na ufuatiliaji wa masuala ya mitihani. Na taarifa tulizonazo wizarani ni kwamba watu wote wamelipwa. Kwa wale ambao wanapitia ofisi za mikoa au kwenye mikoa, fedha hizo zimepelekwa mikoani, na ni imani yangu kwamba kila alohusika na uratibu wa usimamizi wa mitihani amelipwa fedha zake, na kama atakuwa kuna mtu hajalipwa, basi milango iko wazi, anaweza kuja wizarani tukaangalia tatizo liko wapi. Lakini ni imani yetu kwamba 100% ya waliohusika na usimamizi wa mitihani wameweza kulipwa. Na nitoe wito au kama mnaweza kutumia neno baya, onyo, mwalimu au mfanyakazi anaotoa malalamiko yake asibugudhiwe. Hii nataka kuipigia mstari. Yaani mkurugenzi, mkuu wa kitengo au mkuu yoyote wa idara hatakiwi kumuonea vibaya au kumbugudhi kwa sababu tu mfanyakazi ametoa malalamiko Sema na Rais. Ni haki imetolewa kwa wafanyakazi wote, wacha watu waitumie fursa hii. Na hakika mfumo huu mimi naona kuna matatizo, ufumbuzi mkubwa kwenye Wizara ya Elimu. Mambo mengi ambayo walimu na wafanyakazi wanadai yametatuka.
Kipindi hiki hakina la ziada tena. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi au kudownload app ya Sema na Rais. Jina langu ni Ishra Sefuali. Mimi na wewe tukutane tena juma lijalo.
Wiki ijayo kwenye Sema na Rais Mwinyi.
Nikipita katika urais wenu, kwa kama rais wenu, basi nahakikisha hao ni ya kwanza nitasimamia. Nitaondoa tatizo lenu la mitaji, la miundombinu na masoko.
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa juhudi yake kubwa aliyoifanya kutaka kuwawezesha wananchi. Kila anataka kuwezeshwa yuko tayari kutuwezesha.
Tushakodi mashamba, kila msimu unatupita, itabidi tuongee na Sema na Rais. Alhamdulillah, twashukuru tulipoongea na Sema na Rais, matatizo yetu yalitatuka kwa haraka tu.
Inabidi bwana shamba afanye kazi ya ziada kuweza kuwafikia wakulima wote.
Kuna baadhi ya vikundi vinafanya vizuri sana